Upande wa Taraji na Taraji kwa maana ya Esperance
Kwenye michuano ya ngao ya jamii, timu ya kwanza kuchukua ngao hiyo na kwenye Super League. Nataka kuandika historia ya kupanda katika hatua hii.
na TP Mazembe, mechi ngumu, mechi ya kisasi nayo.
Wanasimba, shikamane, tukutane Benjamin Mkapa.
Nini kienda kutokea? Tusubiri. Mechi nyingine ni kati ya Enyimba
Ni wakati wa kumuonesha Al Ahly ya kwamba aliyetuacha miaka 3 nyuma tulikuwa na
Football Club, Enyimba International, wenyewe wanajiita hivyo, Enyimba International ya Nigeria dhidi ya Wydad Casablanca. Hii ni kesi nyepesi sana kwa Wydad, kesi nyepesi hiyo, wala haihitaji maneno mengi, kesi nyepesi sana.
wanyama wote wamesha
Lakini Simba na Ahly wanakutana mara kadhaa, mara nyingi sana wameshakutana hawa, na mara nyingi Ahly hapa huwa anachapika hapa kwa Mkapa, mara nyingi huwa anachapika, lakini wanapokuwa Cairo mara nyingi Ahly ndio huwa wanashinda.
tayari zaidi. Na leo tulikuwa na mechi mazoezi ya kirafiki pale Kramo amefanya sana.
Sasa wanakutana hapa, inaangaliwa kwenye aggregate, nani kamfunga magoli mengi mwenzie, ndio kitaangaliwa hapo.
Huyu Kramo sikukuu ambayo bado hujaanza kuivaa kwenye Super watu watamuona michuano ya
Lakini ni draw nzuri, fairly imeenda vizuri, tutarajie tu ushindani
na haijaja bahati mbaya juu ya heshima. Heshima imekuja kwa sababu ya kukutana naye na sisi katika harakati zetu na makampeni yetu ya kusimisha ukubwa wa Simba Sports Club, lazima tucheze na watu kama hao.
na wakubwa wenzao. Ni mwendo wa wakubwa katika African Football League. Africa Football League, Simba dhidi ya Al Ahly kutoka Cairo, Misri.
Kwa hiyo amekuja Al Ahly kisha tena nyumbani Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba anaifahamu vema ardhi ya Tanzania, anafahamu utungu wa kucheza Benjamin Mkapa, ameshapatumia mara mbili pale.
Mechi ngumu kabisa, mechi ngumu, mechi ngumu sana. Ahly wako vyema sana, Simba wako vyema pia, sio kinyonge.
Meddie Kagere kilichobadilika kwa Simba ni kuondoka tu kwa Meddie lakini makali ya Simba Al Ahly
Chama langu The Raven TP Mazembe dhidi ya Taraji Esperance de Tunis.
utamu wa mbabe wa jela
Kisasi iko, tunakumbusha fainali ya 2012 mpaka
Al Ahly naamini ya kwamba tutahangaika naye na ni michuano ya wakubwa kama kwenye matangazo ya
Mazembe katika quarter final na Esperance de Tunis. Club Sfaxien, Club Africain kilichowakuta pale fasi ya Kamalondo Lubumbashi wanakikumbuka.
umri wa miaka kwa watoto wadogo.
Kwa hiyo ni mechi nzuri sana, lakini kuna dabi ya kusini, kuna dabi ya kusini ukanda wa COSAFA, Mamelodi Sundowns dhidi ya Petro Atletico de Luanda.
Super League hatuna
What a match.
tunafahamu
What a match! Ni mechi nyingine ngumu kabisa. Mamelodi
tutahangaika naye kweli kweli.
wameanza na kasi nzuri last season, haikuwa bahati, lakini kila mmoja aliamini kuwa hawa pengine ndio wanaenda kuwa mabingwa, na kila mmoja hakutamani kukutana na Mamelodi.
Hatua ya
This time around wanakutana na Petros Atletico de Luanda.
kuelekea katika itakuwa
Petro wana changamoto katika federation yao, kwa maana shirikisho la soka la Angola limewapiga ban katika ushiriki wao wa ligi ya ndani, lakini nguvu ya CAF, nguvu ya FIFA wamewachukua wakawaambia tunawahitaji Petro washiriki katika Super League.
wa FIFA Benjamin Mkapa kumuona Benjamin Mkapa na TK
Wamewekwa katika Super League. Mechi nyingine kubwa sana Petro, misimu miwili nyuma iliyopita Mamelodi Sundowns alitolewa kwenye Champions League quarter final dhidi ya Petro de Luanda. Mamelodi anahitaji kulipa kisasi, anahitaji kulipa kisasi.
sababu hili ni tukio la kihistoria. Hii ndiyo michuano kubwa zaidi
Itakuwaje hatujui. Mechi ya kwanza itakuwa 11 Novemba pale Luanda, Angola.
na ndiyo michuano yenye thamani zaidi barani.
Mechi ya pili